Ndugu mtazamaji wa TKTV pamoja na Jayo TV, kama jinsi tulivyosema, tuko hapa mji wa Westboro, Kentucky, na sipendi kusema sana, nisiwe mwongeaji sana. Tunaye mtu ambaye iko pembeni yangu atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe na uwazifa wake kama yeye ni nani, na baada ya hapo usikose kwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu tusikie atakachokisema na atakwenda kujitambulisha kwa majina yake kama yeye ni nani na wazifa wake ni nani. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Kweli.
Ndio.
Ni heri.
Ni heri.
Tumeanza na Bwana Yesu asifiwe kwa sababu kwa njia moja na kujua kama evangelist, lakini inawezekana watazamaji wa TKTV na Jayo TV wangelipata kujua kwa ufupi sana wewe ni nani.
Ndio, kama ulivyouliza swali, mimi ni mtumishi wa Mungu kama ulivyosema, ni mwinjilisti, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia nadhani kwa mazungumzo ya leo tutajikita sana kwenye swala la umoja wetu wa jamii ya Mbembe Mbondo hapa Kentucky, ambamo mimi natumika kama kiongozi mwenyekiti wa state ya Kentucky.
Na kwa majina kwa ufupi unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Oredi Mileba Benoit Wandakala.
Anaitwa kwa jina la Oredi kwa ufupi Mileba. Kwa wale watu ambao wanamjua, najua sio sura ambayo ni ngeni sana, na tutakwenda kujua kwa nini tuko hapa kwa siku ya leo. Hicho ndo kitu cha muhimu sana tena sana kwa siku ya leo. Tumesikia jina lako unaitwa kwa jina la Oredi Mileba, tena wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Utaongea hapo kwa ajili ya watazamaji wapate kusubscribe kwa channel yako ya YouTube, unajua kwa YouTube. Na lakini kwa leo wazifa wako nini, una ngazi gani kama vile kwenye jamii ya Wabondo?
Nadhani nimesema kwamba kwa upande wa jamii yetu ya Wabembe mimi ni kiongozi mwenyekiti wa state ya Kentucky.
Kama jinsi tulivyosema, ndugu watazamaji, yeye ndiye mwenyekiti. Tukisema mwenyekiti, yani state mzima, yeye ndiye mwenyekiti, yani walio wote wako chini yake. Na tunayo swali inaweza kuwa ni mawili ama tatu ama nne, lakini kufuatana na muda wetu sijui kama itatubidi tushuke hadi nne, lakini tutakwenda kuangazia mambo muhimu sana ambayo tuko hapa kwa siku ya leo. Kumbuka tumetembeza muda wa masaa 2 kutoka Kentucky mpaka hapa mahali tulipo ni masaa 2 na sijui na uchafu kidogo, lakini hatuko huko, tuko hapa tumesikia ama tumekuja kikao, mazumuni ya kikao ni maendeleo, si ndio hivyo?
Mm-hmm.
Na unaweza tuambia maendeleo yapi?
Okay. Okay, na ni kama unavyosema ni kwamba mmetukutanisha leo, tulikuwa na kikao na bahati nzuri ndio tumekwenda kumaliza kikao chetu. Tumekuwa na kikao hapa cha jamii yetu ya Mbembe Mbondo pamoja na baadhi ya viongozi wa ambao tunatumika nao pamoja kwenye kamati yetu ya state ya Kentucky. Na tumekuwa na kikao leo tangu majira ya saa 5 hadi kufika saa hizi saa 10 jioni, saa 11 kasoro. Kikao chetu kilikuwa kimelenga hasa masuala ya maendeleo katika mji wetu. Unajua palipo na watu lazima wafikirie masuala ya jinsi gani jamii inaweza ikaendelea katika mambo ya miradi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa hapa na baadhi ya wanajamii ambao wana uzoefu katika masuala ya uwekezaji, masuala ya kutengeneza miradi na mambo kadhaa katika maendeleo ya mji wetu na jamii yetu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumejikita sana kuyazungumza. Sasa umeniuliza swali Kwamba maendeleo kivipi, nafikiri ndio
Maendeleo yapi? Kwa sababu maendeleo yana namna sijui
yana namna nyingi. Okay. Maendeleo yapi? Sisi tumezungumzia maendeleo kwa ujumla. Kwanza tunazungumzia maendeleo kwanza, kuna mambo kadhaa ambayo tumejaribu kuyagusa sana. Ikiwemo kwenye swala la elimu ya watoto wetu. Unajua tumetoka nyumbani tumekuja huku, tumekuja na watoto na tunaendelea kuzaa watoto. Na tunatarajia hawa watoto ambao tumewazaa leo, kesho wawe watu fulani, wafanye vitu fulani huku hata nyumbani kwetu. Kwa hiyo tumeona kuna changamoto fulani kwenye elimu ya watoto wetu. Watoto wengi wanaishia njiani katika shule zao. Wengi wamejiaminisha kwamba akimaliza high school anafikiri labda ndo amefika mwisho wa masomo, lakini bado masomo ndo mwanzo kabisa, masomo yameanza. Kwa hiyo tumejaribu kuwa tunaangalia tuweke mbinu gani, miundo mbinu gani tunaweza tukayafanya ili kwamba watoto wetu wasiishie njiani, waendelee na elimu. Haya ni mambo baadhi ambayo tumejaribu kuyazungumzia, lakini pia tumezungumzia kuhusiana na swala zima la mila na desturi zetu. Unajua tumekuja huku tuko ugenini na jambo ambalo tunatakiwa tuliweke sana sana kwenye akili kuliko kila kitu, popote pale palipo umoja wa jamii yoyote ambayo ni ya ugeni au ambayo imetoka labda popote pale, lazima wao wanaangalia sana au wafocus sana kwa ajili ya asili yao, maana tumekuja huku tumekuta asili zingine. Sasa sisi tuna asili zetu, lazima tuweke nguvu sana kwenye asili. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumza namna gani tunaweza tukaendeleza ile asili yetu, mila zetu, tamaduni zetu, desturi zetu zisiweze kupotea. Hayo ni mambo ambayo tumeweza kuyazungumza, lakini kuhusiana na masuala ya miradi nafikiri sitaweza kusema sana, nisije nikaweka mambo hadharani sana, kwa sababu ni mambo ambayo Ya, ni mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yanahitaji kwamba jamii yenyewe wao, maana ndio wanaosahini miradi yao.
Unavicha kodi.
Lakini itakapokuwa kwamba miradi imekuwa njiani, tutakuja tuyaseme ni miradi ipi ambayo sisi kama jamii ya Kentucky tunaifanya. Sitaki kuisema haraka, lakini yapo mambo mengi ambayo kama state, kama uongozi tumejaribu kuyaplani na kuyaweka mezani kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu ya Mbondo, state ya Kentucky.
Bila shaka najua tumesikia kwa ufupi kabisa gisi mwenyekiti amesema, na ngoja tuulize swali lingine. Changamoto zipi sana unazozipitia? Kwa sababu kuna jamii inalalamika sana, jamii inalalamika sana, hakuna uaminifu kati ya viongozi na viongozi. Ile nalo nalichukuliaje?
Mambo ya kulalamika au niseme mambo ya changamoto kwa ujumla haikosi katika uongozi. Kila uongozi una changamoto zake, na inapofika mahali kwamba jamii wanalalamika, nafikiri ni jambo la kawaida. Lakini sidhani kama jamii wananilalamikia mimi. Mimi
Ni lazima kulalamikia kwa sababu wewe ndio mwenyekiti. Unajua mwenyekiti ni kama vile baba.
Ndio, ni kweli tunapokea malalamiko mengi kutoka kwa jamii. Ninaposema kwamba hawanilalamikii mimi, na maana kwamba ninapokea malalamiko ndio kutoka kwa jamii, na malalamiko mengi yanakuwa kulalamikia viongozi wao, hasa viongozi wangu ambao ni watu wa chini ambao tunatumika nao, ambao ni wasaidizi, viongozi wa masiri, ambao baadhi ya jamii wanalalamika kuomba ripoti za pesa zao ambazo wanazofanya michango, hasa wakati wa misiba inapotokea. Jamii wanalalamika sana kwamba hawapati ripoti zao.
Hapo kwa misiba kuna watu wanalalamika sana wakati msiba unapotokea, zile pesa ambazo zinakongolewa hazifiki sahihi. Una ushahidi?
Sina uhakika na hilo jambo,
kwa sababu kuna sijui ikiwa kama ni dala 1,000 kunatoka kama dala sijui 200, 300, kama 10% sijui zina kazi gani?
Okay. Nafikiri kwamba ni jambo ambalo jamii wangetakiwa wajue, na hakuna jambo ambalo viongozi wanafanya ambalo halijapitishwa na ule mkutano mkuu wa jamii. Ikiwa kwamba kuna makato fulani yanayokatwa kutoka kwenye pesa zinazochangishwa kwa ajili ya misiba, ina maana jamii ndio imepitisha hilo. Kiongozi hawezi akafanya jambo la kichwa chake tu amefanya.
Lakini sasa wakati ijapokuwa wanakata, lakini zile franga zinapoenda zinapokuelekeza watu hawajui zinaelekea wapi na zinafanya kazi gani.
Pesa ziko kwenye mifuko ya akiba zao, zile pasenti zinazokatwa zinabaki kwenye mifuko ya akiba yao.
Kwa yani kama vile account ya Wabondo ama state.
yes, Yes, hapana, ni kwamba account, kila siri na account yake.
Na siri ndizo zinafanya makusanyo ya pesa kwa ajili ya kusaidia kwenye misiba, na kila siri na utaratibu wake. Na nafikiri kwa kawaida, labda tu niseme kwamba kwa sheria yetu sisi ya state ya Kentucky ni kwamba tunapokuwa na msiba mahali popote, tunakusanya zile pesa, kile kiwango cha pesa ambacho kimekusanywa, jumla ya ile pesa ile, asilimia 75 inachukuliwa inapelekwa kwa wale wahanga au wafiwa. Asilimia 25 inabaki kwa ajili ya kusaidia mfuko wa mji husika. Maana yake nini? Jamii yetu tuna changamoto kubwa. Changamoto kubwa inakuwa katika makusanyo ya pesa. Pasipokuwa na jambo lolote kwenye jamii yetu, ukiwaomba pesa, hakuna anayekusanya pesa, hakuna anayeweka pesa kwenye mfuko. Lakini sasa tukaona basi, kwa sababu kwenye upande huu wa misiba ndiko wanakojitokeza walio wengi. Sasa na sisi hapa hatuwezi tukakaa jamii tukaa bila hata miradi. Tutafanya miradi nini kama hakuna pesa? Upande huu hawatoi pesa kwa ajili ya miradi. Sasa tunapofanya msiba ikitokea, kwa kile kiasi tunachokipata, basi tunaweza tukatoa kidogo ili kwamba ikaendeleze mambo mengine, kwa sababu bado misiba haijaisha, inaendelea kuja na mambo mengine ni mengi ambayo yanakuja. Mtu akishakufa bado familia iliyoachwa inahitaji kwenda uende mwende mkaione mkawasaidie mambo mawili matatu, wanaweza wakakaa hata mwezi mmoja hawajaenda kazini, lakini ile jamii iliyoko pale katika zile pesa kidogo wanazoziweka pale ndizo pesa ambazo wanasaidiana wao kwa wao.
Ndugu mtazamaji wa TKTV na Jayo TV, kwa ufupi sana tunasikia changamoto, lakini hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kila mtu anaweza kaelewa hili na mwingine anaelewa hilo. Kwa hiyo sasa kuna jambo moja ambalo nimeona hapa. Nimekuona kiongozi wewe mwenyewe, sijaona makamu wako. Ili linatembeaje?
Hapana, hapana.
Ofisi ni ya mtu mmoja na watu wawili?
Hapana, makamu tuko naye.
Ama ndio hizo changamoto?
Hapana, hakuna changamoto yoyote kabisa.
Kwa sababu nimeona mwenyekiti makamu hayupo, sijui wana miradi wote wapo. Sasa hizi mbinu unazichukuliaje?
Hapana, unajua tatizo ni kwamba mji huu tunamoishi ni mji ambao una mambo mengi na changamoto nyingi, na kazi haziwezi zikasimama kwa sababu kiongozi mmoja hayupo. Hata mimi nisipokuwepo, ikiwa kwamba tumekwisha kukubaliana kikao kiwepo kitafanyika, hata mimi nisipokuwepo nitaacha maelekezo na kitafanyika.
Lakini sasa kufanyika sio shida, ile makubaliano.
Ndivyo hivi tumekubaliana, ndio maana niko hapa na tumefanya kikao na makamu hayupo.
Kwa hiyo watu wakipitisha mswada fulani, hata kama upo na unakubaliana nao,
yule ambaye hayupo ina maana anakubaliana na chochote ambacho kimepitishwa.
Okay.
Yeah.
Mambo ndio jinsi yalivyo. Kwa kweli hapa kuna changamoto nyingine ambayo iko ni kama vile kuna mtu familia ikipata msiba, utaratibu ni wiki 2. Kwa yale madhehebu ambayo ikipata msiba inajitoa kwa Wabondo, inajichukulia gisi wanavyotaka. Mwisho wa siku watu wanakosa kuchanga ili zile changizo ambazo zinatakiwa zichangiwe. Alafu baadaye mnaleta malalamiko na lawama kwa jamii eti haichangi. Unaona kama hiyo changamoto kuwezi kuwa aina fulani moja ama ya kwenda kutembelea shirika ama makanisa hayo kwa ajili ya kuonesha mila na desturi ambayo tunayo hapa, kwa sababu angalau mtu awe kama moncho hata wiki 2 kwa sababu ya maandalizi, ili jamii na viongozi kama nyinyi mukamilishe mchakato, alafu ndo mtu aende kuzikwa.
Nafikiri ni changamoto ambazo zimewahi kutokea kwenye baadhi ya siri zetu, lakini mimi sidhani kama jamii wangelichukulia kuwa kama changamoto, maana nafikiri ni jambo ambalo linaeleweka kwamba hayo makanisa au hizo imani hazijaja kuanza hapa, ni imani ambazo tuko nazo tangu nyumbani. Kama vile tuseme mfano, kati yetu katika jamii zetu tuna Waislamu. Waislamu utaratibu wao hawaweki maiti wao zaidi ya siku 2-3 hawajamzika. Huo ni utaratibu tangu nyumbani hadi hapa.
Lakini sasa hapa tunafuata mila na desturi.
Mila gani?
Si mila na desturi.
Mila na desturi ipi?
Mila na desturi kama si Wabembe.
Aha, Wabembe wana mila gani kwa ajili ya maiti?
Mila na desturi tumejitilia, tumejiwekea sisi. Mtu akifariki tunamhifadhi siku wiki 2. Hizo wiki 2 zinatupatia muda wa kukongoa pesa kwa watu ili wapate kumzika.
Hapana.
Hiyo sio mila, hiyo sio mila, hiyo sio mila Wala ya, ni labda hapo, okay, tuseme labda ni utaratibu fulani.
Wala ipo. Ni utaratibu.
Na nafikiri ni hiyo tu kwa sababu ya kuona kwamba hakuna pesa ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuweza kumzika mtu wetu ghafla akifariki na tumzike. Na sio sisi tu wa kwanza, hata wa Marekani ni kawaida huku, na ndio maana vyumba vya mochwari vimewekwa kwa ajili ya kuhifadhi maiti ili kwamba wanafamilia wajiandae taratibu kwenda kumzika mtu wao. So kitu ambacho nataka ni kuonyeshe hapo, ndugu mtangazaji, ni kwamba pamoja na mwanajamii ambaye atakayetufuata ni kwamba sidhani kwamba swala hili linaweza likaleta shida kwa jamii, kwa sababu haya makanisa kama vile Mashahidi wa Jehova, maana ndio watu ambao hasa wanazika haraka watu wao na pamoja na hawa Waislamu. Sisi ni jamii na jamii hatuwezi tukachukua nafasi ya imani ya mtu. Yule mtu tangu uhai wake alikuwa ameamini katika lile analoliamini. Sasa hatuwezi tukafanya kwamba siku ya mwisho imefika, mtu amefariki, sisi jamii tugombane na imani yake kwamba hapana, mtuachie sisi tunafanya utaratibu wetu kama jamii. Haitawezekana. Lazima tumheshimu mtu hadi siku yake ya mwisho. Alikuwa ameamini kwenye imani ya Kiislamu, amefariki, lazima tufuate utaratibu wa Waislamu wanavyofanya. Na uzuri ni kwamba haya makanisa yanayozika kwa haraka, wao wana utaratibu wao wa ndani wa jinsi gani wanavyozika watu wao, alafu sisi kama jamii tunakuja kutoa michango yetu baadaye. Sidhani kama ina shida hii, kwa sababu akiwa Muislamu amefariki, dini ya Kiislamu ina support mazishi ya yule mtu kwa pesa zao kama dini, kama ile dini, ina maana wana mifuko yao ambayo wameiweka kwa ajili ya mambo kama hayo yanapotokea, wanatoa pesa zao kwa ajili ya kusapoti mazishi yale yafanyike. Na baada ya mazishi sasa jamii kile kiasi ambacho tunakikusanya, kwa sababu sisi tunakusanya taratibu, makusanyo yetu yanakuwa taratibu, yanaweza kachukua wiki nzima au wiki na nusu, wiki mbili. Baada ya kuwa kwamba tumekusanya kile kiasi chetu, tunakipeleka kwa wale wafiwa. So niseme kwamba jamii wasikate tamaa wala wasiache kukusanya pesa au kupeleka pesa kwa viongozi eti kwa sababu mtu ameshazikwa na kanisa, sasa watu waache kuweka ile michango. Ile michango ni haki ya yule marehemu aliyekufa, kwa sababu alipokuwa hai alikuwa akiweka michango yake, na katiba zetu zimesema kwamba atakapokufa ndugu yetu sisi tutamzika. Kumzika ni pamoja na kupeleka ile michango yetu pale, awe ni Muislamu, hata kama amezikwa na insurance yake.
Ni lazima.
Mimi nina insurance yangu. Siku nikifa, yawezekana insurance yangu inaweza ikabeba kila kitu, Lakini mimi ni mwanajamii wa Mbondo na michango kwenye Wabondo natoa.
Gharama kila kitu.
Kwa hiyo sina haki ya kupewa ya kufanyiwa kama wanavyofanyiwa wengine kwa sababu mimi nina insurance. Lazima Wabondo wafanye kwa sababu nilikuwa nimejiunga nao na nilikuwa nikitoa kule, kwa hiyo nina haki. Kwa hiyo mwanajamii akisema kwamba si wamekwisha kuzika kanisa yake, kwa hiyo tusichangishe, tusichange tena wala tusipeleke pesa tena, wanakosea. Sababu yule ni haki yake, amefariki, alikuwa ni mwanamemba, alikuwa akitoa michango yake, familia yake lazima twende tukaione na tuwapatie haki yao.
Ndugu mtazamaji wa TKTV pamoja na Jayo TV, tumesikia mengi kwa ufupi sana, na tuko hapa tena. Kuna swali moja ambayo ni swali muhimu. Tukiongea na wewe tunaongea kama vile na father na baba. Wewe ni baba, na kama wewe ni baba, malalamiko yote yanakuja kwa baba.
Ndio.
Kuna lalamiko la mali, unalisemaje?
Lalamiko la mali namna gani?
La mali, mali kuoa.
Kupandishwa kwa bei
Wa vijana wanalalamika kulikoni kuoa Wabembe, lazima waende kwa Wanyarwanda ama waende kwa ndugu zetu Mablaki kwa sababu kule hakuna mali, na huku kwetu ukichokoza tu kidogo 30,000 utakutana na mtoto mwenyewe hata high school kumaliza darasa hana, lakini bado mzazi anagangania dola 30,000. Hili nalo unalionaje kwa ufupi kabisa?
Kwa ufupi labda tu niseme kwamba ni kweli hiyo ni changamoto na ni mambo ambayo tunajaribu kuzungumza na jamii yetu, hasa hasa tunazungumza na wakuu wa mafamilia kwa sababu unajua sisi kama vile wakuu wa jamii, sisi kama wakuu wa jamii, hata kama tunaweza tukapendekeza kusema kwamba jamii yetu tusiwe tunaoa kwa bei hii, inahitaji sasa ule ukubalifu wa wale viongozi wa zile jamaa zetu, maana tumeunganishwa kwa umoja wa majamaa, tumekuwa jamaa nyingi nyingi. Kwa hiyo lazima ule umoja wa zile jamaa zetu tukubaliane kwa pamoja ya ilikuwa wakati fulani tulikuwa tumekwisha kubaliana kwamba kuoa.
Iwe imeishia kwa bei kabisa ya mwisho, iwe inaishia kwenye 15,000. Lakini sasa hivi imekuja tena imeanza kupanda. Nafikiri kwamba tunahitaji tena vikao kukaa kujaribu kulirekebisha hili. Tunasikia malalamiko ya vijana na ni kweli, hilo ni kweli na kiukweli halipendezi, hata mimi haipendezi kwa sababu inaonyesha kana kwamba tunakuwa tunafanya biashara vya kuuza watu, kitu ambacho hakipendezi sana.
Oho, mambo ni mengi. Neno moja kwa jamii.
Neno moja kwa jamii, hasa mimi nijielekeze kwa jamii ambayo ni jamii yangu, jamii yetu ya state ya Kentucky, state ya asali na maziwa, state nzuri ambayo ninayoipenda na sifikiriagi kuhama state hii. State tamu sana. Nitake kusema na jamii ya wana Kentucky kwa ujumla, wote ambao wanaotufuatilia, wanaotusikiliza, nataka tu kuja kuwaalika, nitoe tu mwaliko kwamba tuna mkutano ambao tumeuandaa, mkutano mkuu wa state yetu ambao mkutano utafanyika tarehe 13 mwezi wa 7. Na mkutano huu ni wa kwangu, ni mkutano wako, ni mkutano wake yule na yule mwingine. Kwa hiyo taarifa hizi jaribu kuzifikisha kwa mpendwa mwingine kwamba tarehe 13 mwezi wa 7 tukutane kwenye mji wa Owensboro. Hapo ndipo tutakuwa na mkutano mkuu, lakini mkutano wetu huu mkuu ambao tunauandaa utakuwa na vikorombwezo vingi vingi, nikiwa na maana kwamba tofauti na kuwa ni mkutano tu tunakaa tunazungumza, lakini patakuwepo pia na shamra shamra za mziki, mambo ya burudani kidogo. Wapo vijana wetu ambao wenye vipaji, talent mbalimbali watakuwepo pale kwa ajili ya kufanya siku iende vizuri. Lakini pia kutakuwepo na maakuli, vitafunwa kidogo tunatafuna tafuna pale. Yani itakuwa ni siku ambayo ni kama sherehe fulani hivi, Yani itakuwa watu watachanganyikiwa, wanachanganyikiwa kwamba tuko kwenye kikao au tuko kwenye sherehe, yani vyote ni mix, kama sherehe hivi tunaburudika, tunacheza kidogo, then tunaingia tena kwenye mazungumzo, mambo kama hayo.
siku maalum.
Itakuwa ni siku nzuri ambayo imependeza kweli kweli, tunaiandaa kabisa vizuri, na niombe tu wewe mwanajamii wa Mbembe Mbondo, state hii ni ya kwako, maendeleo ya mji huu ni yako wewe, mchango wa mawazo yako, sorry, ni muhimu sana na ni kitu ambacho tunakihitaji, so usiweze kukosa siku hiyo. Njoo tuwe pamoja, tujaribu kushare mawazo kwa pamoja, tuangalie jinsi gani jamii yetu huku tuliko katika nchi za ugeni tunawezaje kuendelea, tunawezaje kutengeneza umoja wenye nguvu.
Na kingine cha mwisho kabisa, kumbuka wakati tulipoanza nilimsalimia jina la Bwana Yesu Kristo, kimaanisha kama yeye ni mtumishi wa Mungu, na pia iko na nyimbo YouTube. Kwa hiyo atakwenda kuambia jina gani YouTube ili uzidi kumfuatilia, jaribu kumpa sapoti kwa sababu anafanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini lazima umsapoti ili aendelee leo na kesho. Karibu.
Asante. Kwanza ni washukuru wapendwa wote wana wa Mungu ambao wamewahi kuweza kubarikiwa na kazi ninazozifanya. Ni washukuru sana kwa sababu tunafanya kwa ajili ya watu. Tufanye kwa ajili yetu peke yetu, lakini tunafanya kwa ajili yenu, na inapofika mahali kwamba kuna jambo au kuna wimbo umeimbwa na already ukakubariki, basi mimi nasema sifa na utukufu viweze kumrudilia Mungu. Kwenye YouTube ukienda pale utaandika Ben Horedi Mileba. Ben ni BEN, alafu unaweka Horedi HOREDI, na unaandika Mileba MILEBA. Hayo ndio majina yangu pale YouTube. Utaniona pale na utakutana pale na nyimbo fulani pale. Nadhani Mungu atakubariki utakapotupa macho yako pale, lakini usisahau kusubscribe, unaweza uka comment, tupia comment yako pale, nitaisoma na nitabarikiwa sana.
Ndugu mtazamaji wa JTV na TKTV, kwa tunafika mwisho kabisa wa mazungumzo yetu, lakini kumbuka kuna swali ambalo nilimuuliza bado mwanzo, ni swali la maendeleo. Sikupenda kuenda kwa ndani kabisa, lakini mwezi wa 7 tarehe 13 kama sijakosea, huu mwaka wa 2024 ndio tutakwenda kuongelea kabisa ni deep kwa kina kabisa.
kwa kina,
Niliacha nagusia tu kuhusu maendeleo. Fuatilia zaidi sana channel yetu ya Jayo TV na TKTV, kwa pamoja tutaweza. Mimi ni yule yule, niite kwa lile jina ambalo unalonijua basi. Bye.